Shukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Pombe Magufuli kwa kuifanya nchi yetu iwe na upendo, kwa sababu bila rais ambaye anayetambua maana ya mshikamano, hakika siku ya leo huenda labda mimi ningekuwa katika mazingira fulani mabaya sana. Ila nimshukuru sana huyu Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye amechagua viongozi ambao wana hofu ya Mungu sana. Kumchagua RC Makonda mwenye hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa akichagua viongozi ambao kwa haraka haraka ukiwatazama unaweza ukaona kana kwamba hawafai. Lakini Mheshimiwa Rais anapochagua anakuwa yuko makini sana, kwa sababu amechagua kiongozi ambaye ametufaa sana katika jiji la Dar es Salaam na hata watu ambao waliko nje ya Dar es Salaam. Amesaidia wengi sana. Kwa kweli ninashukuru sana, siku ya leo ni siku ya pekee sana kwangu ambayo nilikuwa naililia na kuiombolezea kila siku mbele za Mungu na kuwasihi Watanzania wazidi kuniombea, lakini siku ya leo imetimia. Kwa kweli nakosa maneno na lugha nzuri ya kutamka kwa Watanzania. Mungu awabariki sana Watanzania kwa umoja na upendo ambao mmezidi kuonyesha. Kwa kweli mmesupport kwa namna pekee, na ninashukuru sana kwa namna pekee ambayo mnazidi kumwombea kiongozi wetu wa jiji la Dar es Salaam na hata Watanzania ambao mko nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Ninawashukuru sana kwa sababu mnaona jitihada za kiongozi wetu wa RC Makonda katika jiji letu anavyopigana na changamoto za kijamii kusaidia watu mbalimbali ambao hawajiwezi na wengine ambao wana changamoto kama za kwangu. Kwa mfano, nimeona kama mmeona juzi tu hapa amejitolea kuweza kusaidia watu wanafunzi 100 ambao ni yeye mwenyewe ameweza kujitolea kuwasomesha. Kwa kweli hata mimi mwenyewe nilipotazama nadhani kwamba ni kiongozi wa kuigwa, ni mkuu wa mkoa wa kuigwa katikati ya viongozi wengine. Tunataka kujifunza sana. Kwa kweli mimi mwenyewe namuunga mkono sana sana Mheshimiwa RC Makonda kwa namna jinsi ambavyo anatusaidia sisi vijana. Si hayo tu, Mheshimiwa Makonda amejitolea mambo mengi sana kupambana na madawa ya kulevya, kusaidia vijana ambao wako mitaani wamezidiwa na madawa ya kulevya, amewakokota na kuwakusanya. Hakuna kiongozi ambaye amejaribu kusubutu kuingilia hiyo vita ya madawa ya kulevya, lakini kiongozi kwa sababu ana hofu ya Mungu, anamtumainia Mungu, anategemea Mungu pamoja na changamoto, ameingia kwenye sekta ya vita ambayo wengi waliona kwamba ni ngumu, lakini yeye amethubutu kuingia. Kwa kweli nakosa lugha nzuri ya kuweza kuzungumza mbele ya Watanzania kwa namna moja ya kumpresenti huyu kiongozi ambaye amechaguliwa na rais wetu Magufuli. Kwa kweli tunachoweza kumwombea cha mwisho kabisa, Mungu ambariki sana. Lakini natoa shukrani sana kwa wauguzi ambao wamekuwa pamoja na mimi katika hospitali ya Muhimbili, madaktari katika hospitali ya Muhimbili wamejitahidi kwa jitihada zao pekee. Katika hospitali yetu hii ni hospitali ambayo imekuwa na wahudumu ambao wanajielewa, wanajitambua, pamoja na wauguzi kama mama yangu hapa ambaye ndo alikuwa in charge, ameweza kunihudumia pamoja na wauguzi wengine. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Natoa shukrani kwa vyombo vya habari za kidini pamoja na za zisizo za kidini kwa namna ya pekee ambao zimejaribu kupambania swala langu hili la ugonjwa. Nimepiga kelele nyingi sana, lakini bila vyombo vya habari, hakika katika mambo mengine ambayo ni makubwa kama haya hauwezi ukafanya kufika na kuwafikisha Watanzania tatizo lako bila kutumia vyombo vya habari. Kwa kweli kwa umoja huu vyombo vya habari, Mungu awabariki sana kwa namna ya pekee ambayo mmejitolea. Mungu awabariki sana. Nimekosa neno zuri la kuzungumza, lakini Mungu awabariki sana. Asanteni sana na washukuru sana waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili, wasanii mbalimbali, Mrisho Mpoto pamoja na Amani Mwaipaja ambaye amekuwa amenisapoti kwa namna moja na nyingine kuweza kunishauri na kunielekeza katika masuala mbalimbali. Labda nizungumze kwamba nitoe shukrani kwa mara ya mwisho kabisa kwa mke wangu kwa namna pekee ambayo amekuwa pamoja na mimi, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanapata changamoto kama za kwangu wanakimbia, lakini changamoto yangu hii imeonekana kwa mke wangu ni anaweza kuivaa. Ameshikamana pamoja na mimi tangu kile kipindi ambapo nilikuwa mahututi kabisa. Vishawishi vingi vimetokea, maneno mbalimbali yametokea, lakini mke wangu ameweza kusimama. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa kunipatia mwanamke kama huyu. Ninawasihi sana wakina mama, ninawasihi sana vijana, tuwe makini katika uchaguzi wa wanawake, kwa sababu Mungu anapokupatia mwanamke anakuwa ametazama na kuona mbali. Kwa hiyo tunaweza kujifunza pia kupitia mke wangu jinsi ambavyo ameweza kusimama kwa namna pekee sana. Basi ndo na maneno hayo tu.
Daktari.
Daktari huyo.